Of course tunakutana tena kwenye recap ya Fim Online. By the way, huu ni mwaka mpya. Of course we back on the business. Kwenye microphone number 1 nipo Dimswati, microphone number 2 yupo Kijukuu. Of course leo nataka tupite na issue moja. Tunafahamu ya kwamba Kings Music, wafalme bwana hawa, wameweza kumintroduce msanii mpya kutokea pale nchini Rwanda, by the way, ambaye anaitwa Mutima, na tayari amekwisha toa nyimbo yake ya kwanza akiwa under signing kwenye record label ya Kings Music ambayo ngoma anaitwa King'ang'anizi. Okay, Morash Mutima ndani ya Bongo Dar es Salaam, jiji la lawama kabisa. Unaona bwana. Of course issue ni kwamba Mutima tayari amekwisha ingia Tanzania akiwa amesainiwa na record label ya Kings Music. Of course ni msanii wa kwanza wa kike pekee kutoka kwenye record label ya Kings Music, lakini pia ni msanii wa kwanza kutokea Kings Music kiujumla na katika record label zote kusainiwa msanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Of course tuanzie hapa kwa mwanadada Mutima. Mutima by the way, kwa staili ya uimbaji wake tumemsikiliza. Umeona bwana, tumesikiliza ngoma yake ya King'ang'anizi. Of course mpaka sasa hivi tushajua uwezo wake kama ambavyo Alikiba alivyokusema sababu ya kumchukua Mutima ni kipaji. Of course kwenye staili yake ya uimbaji unadhani anaweza kukompiti na soko la muziki kutokea hapa Tanzania? Kuna wasanii wa kike wakali, kuna Yami, lakini pia kuna Zuchu na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Vipi kwa upande wa Mutima, anaweza akakompiti?
Kwanza kabisa cha kwanza ni kumpongeza.
Yeah.
Unajua katika hatua ya kusainiwa kwenye record label sio hatua ndogo.
Yeah. Ndio.
Kuna watu wanasota miaka na miaka ndio mtu anakutana anasainiwa chini ya record label.
Yeah.
Ametoka Rwanda mpaka Tanzania. Unaweza kufikiria ni kwa nini ametoka Rwanda amekuja Tanzania.
Yeah.
Umeelewa? Na hata pia Bongo kuna wasanii wengi. Kwa nini Kings hawajaangalia hata hapa wasanii Bongo tu wasaini Kings? Umeelewa? Na unaweza ukaangalia ile title pia Kings, alafu pia kuna mdada.
Yeah, yeah.
Sio kesi.
Yeah.
Issue ya kwamba anawezaje kucompete, unakuja kwenye issue ya uongozi. Sawa eh? Kulikuwa kuna wasanii wakali sana, kulikuwa kuna kina Angela pale Konde Gang, kulikuwa kuna Yami pale nani African Princess pale, kuna kina Zuchu sasa hivi hapo WCB na wasanii wengine wengine ambao wapo chini ya uongozi.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Unakuta mfano sasa hivi kuna msanii ambaye msumbufu sana, Pipi Jojo.
Yeah, yeah, yeah.
Pipi Jojo asingekuwa rahisi sana watu kumfahamu wala kujua ukali wake pasipokuwa na uwekezaji. Na uwekezaji ni uongozi.
Ndio. Yeah.
Shout out kwake Chief God Love, anazidi kuonyesha kwamba Pipi Jojo anaweza.
For sure.
Hata kama hawezi, lakini nguvu ya uwekezaji inamfanya msanii anaweza.
Yeah, yeah, yeah.
Tunakuja kwake Mutima. Ametoka Rwanda, amekuja Tanzania.
Yeah.
Shout out pia kwa Kings kwa sababu ndio record label ya kwanza pia kumsaini msanii kutoka nje ya nchi. Hiyo tunaweza tukasema ni international sasa.
Yeah, yeah. Yeah.
Sawa eh? Vipi sasa kwenye utekelezaji, utendaji kazi?
Yeah. Yeah.
Unaweza ukampokea msanii kwa shangwe nyingi sana, ukampokea msanii kwa mbwembwe nyingi sana. Lakini vipi kwenye issue ya utendaji? Walikuwepo pale wasanii kibao, walikuwepo kina Keituga, walikuwepo kina Kili, walikuwepo kina Shidi, walikuwepo pale.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini wale walikuwa hawawezi kuimba.
Yeah.
Walikuwa wakali kuliko hata Mutima ambaye sasa hivi amesainiwa.
Kabisa. Yeah.
Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini ule ukali wao hatukuwa tunauona sasa kuifanya Kings ijulikane kiukubwa kama ambavyo labda inatajwa WCB Wasafi.
Real.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo issue kubwa sio kucompete. Issue kubwa ni kwamba uongozi wenyewe ambao tunazungumzia Kings Music kwamba wana muhendo vipi msanii mwenyewe.
Yeah, yeah.
Sawa eh? Issue ya kucompete ni kipengele kingine baba.
Yeah. Of course kwamba maana yako kwamba kuna kitu nimekielewa ni kizuri sana. Issue ya kucompete ni nyingine. Na issue ambayo inamfanya msanii aweze kucompete ni uwekezaji.
Uwekezaji.
Yeah, of course, huh?
So hata Zuchu ni msanii mzuri sana, mkali sana.
Yeah. Yeah, yeah. Ndio.
Lakini vuta picha ya WCB isingekuwa record label ambayo haijihusishi na masuala ya uwekezaji wala kumzingatia msanii.
Yeah.
Yaani tuachane tu nayo kwamba ni kwa sababu tu mke wa bosi, hapana.
Yeah.
Tuje sasa kwenye ile kwamba vipi WCB isingekuwa record label ambayo haimpi macho msanii wala kuwekeza.
Ndio.
Zuchu angekuwa anatajwa kama ambavyo tunamtaja sasa hivi?
No.
Singekuwa hivi.
Yeah.
Sawa eh? Kulikuwa kina Yami African Princess pale. Ni msanii mkali sana, anajua sana. Kwa nini alikuwa haifanyi African Princess itamkwe kwenye midomo ya watu kwa ukubwa zaidi?
Yeah.
Ni vile pia uongozi ambavyo wenyewe unamlea msanii.
Yaani uongozi ndio utafanya wasemwe kiukubwa au kiudogo. Kwa hiyo kwa Mutima, kwa Kings pale ni kwamba wao sasa jinsi gani watambeba na kuwekeza ili kazi zizungumze zaidi. Nimesikiliza hii project ya kwanza kuachia akiwa under Kings.
Hii King'ang'anizi.
Sio mbaya, nzuri.
Yes. Ndio.
Sound iko poa sana ukizingatia ni from Rwanda. Kiswahili kidogo kinaenda hivi, lakini umeona umo alivyokinyosha Kiswahili kimenyoka, unamsikiliza vizuri nini na unamuelewa neno baada ya neno.
Ametisha.
Hata baada ya kupokelewa pale airport, kwa ukimsikiliza akizungumza unaona kabisa Kiswahili kinampiga chenga. Ila taratibu atazoea Lakini sio issue.
Kabisa.
Issue ni kwamba uongozi unawekeza vipi nguvu kufanya kwamba kweli tulimpokea kwa maua na shangwe nyingi pale airport na waandishi wa habari walikuwepo. Hichi hapa ndo matunda yake, yani haya ndo matunda yake ya mapokezi ya pale airport. So nampokea mtu na ndege, rafiki yangu anatoka mbali, anakuja Bongo, alafu mbona tumzungumzi kama ambavyo watu tulikuwa tumempokea?
Mbali kote,
Hiyo ni mbaya sana.
Yeah. Is that true? Of course, Morashi, wakati Alikiba anampokea Mutima pale airport, aliweza kuulizwa swali la kwamba yeye ameweza kumintroduce msanii katika kipindi kigumu sana kwenye soko la mziki baada ya mambo mengi kupita hapa kuanzia mwezi wa 10 ule 11, 12, for this time tupo Januari. Yeye akasema kwamba ni kweli, ila acha kazi zifanyike. Hivi ni wakati sahihi wa King mwenyewe mfalme kumintroduce msanii kwa kipindi hichi ambacho support imekuwa ni ndogo sana?
Sio vibaya. Unajua ukizungumza muziki, kuna kauli moja ambayo nili note kutoka kwake, akasema kwamba kazi ambayo wanaifanya wasanii ni kama kazi pia ambazo wanazifanya watu wengine huko.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani kwa sababu kipindi fulani mambo yalikuwa yameenda mrama kidogo, basi ndo waache, yani watulie tu wasifanye kazi. Hapana, itabidi watimize majukumu yao kama wasanii kufanya kazi. Maana umeona sasa hivi kidogo kumekuwa na mwitikio mzuri, watu wanatoa kazi, watu wanazipokea, wanazisikiliza na vitu kama hivyo. So sio wakati mbaya, ni wakati mzuri. Ni wakati mzuri kwa sababu watu wana miss vitu vipya pia. Watu wana miss sound mpya, yani wanatamani kuzisikia zile sound mpya. Sawa, pale Kings tumekuwa tukimzoea Vanilla, Abdu Kiba. Watu wanatamani sasa kusikia pale Kings pale. Yaani sound mpya ambayo inaweza sasa ikatufanya sisi tuendelee kuifuatilia Kings. Sawa. Kwa mpaka sasa hivi kila mtu atatamani kumfuatilia Mutima. Kumfuatilia kwake ni kupi? Ni kwenda kusikiliza hii King'ang'a. Sawa. Mimi mwenyewe baada ya kujua tu kwamba Mutima anatambulishwa Kings, ngoja nijaribu kufuatilia kazi zake za nyuma kwanza alikuwa. Yaani ni mtu aina gani? Ndio nimepita YouTube nimekuta ndo kuna kazi moja. Na YouTube yake tangu 2022.
Hiyo imetushtusha. Yeah, kitambo.
2022 au ameclear
Au utakuta kuna baadhi ya project amezifuta.
Kutokana na mikataba labda vitu kama hivyo. Lakini kitu cha kwanza mtu atatamani kusikia huyu Mutima ni msanii wa aina gani, anaimba nini? Hebu nikamsikilize. Sawa. Ndio maana hata ukienda kwenye hiyo kazi yake ambayo ameiachia, ukienda ukiangalia takwimu zile za namba sio mbaya, zinaridhisha kwa sababu yani watu wanatamani kumsikia anaimbaje. Sawa, ni msanii wa aina gani? Hicho ndio cha kwanza. Kwa hiyo sio mbaya. Tumeona chakula kipya kutoka Kings. Yeah, Kings Music. Sasa mimi nafikiria kitu kimoja. Pale kuna Kings Music. Na maana mwanzo si ndio walikuwa maboi tu yani.
Maboi, yeah.
Sasa hivi mwanadada pale Mfalme Kings sijui atafanyaje.
Ni jambo ambalo wataweza wenyewe kuliweka sawa, lakini hakijaribika kitu.
Hakijaribika kitu jina.
Katika Kings lakini pia kuna kuwa na Queen. Umeona bana, yeye atacheza na part yake.
Ndio hicho
Of course kwa jinsi ambavyo umeangalia lebo ya Kings Music tangu ilipoanza ufanyaji wao kazi, umeona hapakuwa na msanii wa kike, hapakuwa na ile ladha tone ya msanii wa kike. For this time around tayari Alikiba, Mutima in the house, Mutima ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania. Unadhani katika ile combination ambayo iko Kings Music na sasa ikaongezeka Mutima, unaiona wapi ile lebo ya Kings Music?
Kuna sehemu. Sasa unajua kwenye hizi record label mara nyingi unaweza ukasanii wasanii wanne au watatu, lakini ukajikuta kuna mmoja anapewa sana kipaumbele. Sasa tumeona Vanilla. Vanilla unajua ni mmoja ya msanii ambaye pale Kings mpaka.
Watu wanajiuliza, baba hauna mkataba pale? Mbona kazi yani wewe ni daily tu yani. Wewe kila siku upo studio unarekodi, upo na msanii, upo na Ibra, sijui upo na nani, hauna mkataba. Elewa. Lakini kikubwa ni kwamba msanii kufanya kazi ili kuiona sasa record label inasonga mbele na ina nani. Mutima anaweza nikasema amekuja kuifanya Kings kidogo ijulikane hata nje ya nchi. Sawa, kwa sababu ukimzungumzia Mutima pia naye sana kijiji chake Rwanda, watu watatamani kumfuatilia pale Kings anafanya nini, na kwa nini katoka Rwanda ameenda Tanzania, pale Kings kuna nini kwani? Lazima kila mtu atatamani kujua Sawa.
Kabisa.
So naona kabisa Mutima naye kuna kijiji chake anakikusanya na kukiweka Kings pale ili watu waendelee kufuatilia Kings sasa. Sasa na hii ni advantage pia kwa uongozi wa Kings kuifanya Kings isiwe ile ambayo tulikuwa tunaizoea kila siku. Manake ilikuwa inafika hatua ukizungumzia record label Tanzania unanyoshia mkono WCB tu kwa sababu ina misimamo ya record label ambayo tunaifahamu. Lakini ukija Kings, ukiwa ukija Konde Gang, unaona kama watu tu ambao walijikusanya pamoja wakaamua wafanye kazi. Lakini kimsingi hiyo haileti maana.
Of course, Morashi, tumalize. Umeona bwana? Tumalize. Mutima tayari yuko Tanzania, Mutima ndani ya Kings Music. Mutima ajiandae kukutana na mazingira yapi katika mziki wa Kitanzania Bongo Flava, kwa sababu mziki wa Kitanzania umebeba drama nyingi sana. Umeelewa? Tunapozungumzia drama, wasanii sasa hivi hawafanyi mziki, ila wanafanya vitu ambavyo vipo vingi wanavifanya haviendani na kazi. Wanazungumzia yale masuala yale ma trending, Kiki.
Lugha rahisi, kiki.
Unajua Kenya hivi vitu wazingatii sana, ingawa nao walijaribu kuviadapt. Umeelewa? Kenda Rwanda, sisi Tanzania tuna mfumo wetu wa maisha wa wasanii. Kwa Mutima ajiandae na mazingira yapi kukutana nayo na awe tayari tu kuyapokea?
Kwa mazingira ya sanaa ya Bongo, yeye awe na moyo mgumu tu. Sababu wewe mwenyewe pia unaijua sanaa ya Bongo.
Is that true?
Sanaa ya Bongo ina fitna, sanaa ya Bongo ina kila kitu. Sawa. Kwa hiyo ni kujiandaa kiukamilifu kukabiliana na sanaa. Lakini kikubwa ni kutokuzingatia wanasema nini. Wewe kilichokuleta si kazi? Fanya kazi. Hizo drama sijui nini nini ni sehemu ya kazi ambayo tumezoea kwa hapa kwetu. Kwa hiyo itabidi aicheze kisanaa pia na yeye. Afanyaje? Utashangaa Mutima anatoka na Morash. Sishangae. Vitu vya kawaida, hata ni vidrama vidogo vidogo. Kikubwa ajiandae kisanaa. Tunaijua Bongo ilivyo kwenye issue ya sanaa. Sija akaichukia akasema da najuta, hapana. Tumemwona Zuchu. Zuchu ni mmoja wa msanii ambaye alikuja lakini alikutana na mazahma mengi sana lakini aliweza kukabiliana nayo, amesimama mpaka sasa hivi bado anakutana nayo, lakini bado anaendelea kujibeba.
kabisa,
Yami pia hata baada ya kutoka African Princess umeona
hata Anjella pia.
Watu walikuwa wanataka kujiua, Yami mpaka alitaka kujiua. Unajua, kina Anjella watu walikuwa wanafikia hatua ya kukata tamaa na nini. Kwa hiyo isije ikafikia hatua akauona mziki wa Bongo ni mgumu alafu mbaya. Kwa sababu mziki wa Bongo unahitaji moyo. Hizi record label zina siri kubwa sana nyuma. Hii mikataba ina siri kubwa sana nyuma. Wasanii baada ya kutoka wanalia. Watu wanatamani hata kujinyonga yani. Umeona? Kwa hiyo kikubwa yeye ajiandae kisaikolojia. Yaani ajiandae kisaikolojia, isije ikatokea baadaye sasa ndugu zetu Rwanda huko akaona kama vile sisi tunamnyanyasia ndugu yao, haiwezi kuwa. Kwa hiyo ajiandae kisaikolojia.
Kabisa. Of course, by the way, microphone number 2 anaitwa Morash Kijukuu, kwamba ushauri mkubwa umeona bwana kwa Mutima, ajiandae kisaikolojia. Umeona bwana, kwa mapokezi yoyote mziki wa Kitanzania hapa Bongo una mambo mengi sana. Alright, by the way, hata pia kwenye upande wa comment unaweza kuweka comment yako. Msanii kutoka Kings Music Mutima, we umemwonaje? Na tayari ameshaachia tauro lake la kwanza ambalo linaitwa King'ang'anizi. Weka comment yako, lakini pia shout out ziende kwa cameraman Gamba Geshi Gatuso, lakini pia shout out ziende kwa wanaotupa nguvu kabisa Fimif Baba Shop na New World Fashion ambao wanapatikana pale Mazimbu Road. Zote zipo opposite, zinatizamana left and right. Fika pale kwa mtoto akimuulizia Fimif Baba Shop, ingia pale pate taji lako, piga ingo kali, zingatia kokoto ambalo.
Limenyoka, wanapiga staili zote, mitindo yote ya nywele. Lakini pia kwa mtoto wa kike zingatia urembo pale New Warembo Fashion Mazimbu Road, wanasuka mitindo yote ya nywele, wanapiga makeup, kucha na mambo mengi sana ya kiurembo ambao wanapatikana pale New Warembo Fashion. Until next time, bye bye.